Kuna Mariamu wangapi walioandikwa katika vitabu vya Biblia? Kuna Mariamu wangapi katika Biblia? Moja kati ya majina maarufu zaidi katika vitabu vya Biblia, basi huwezi ukaacha kulitaja jina la Mariamu. Jina la Mariamu ni moja ya majina maarufu sana katika vitabu vya Biblia, hasa Agano Jipya. Jina hili ni jina kubwa katika jamii nyingi za Kikristo. Ni miongoni mwa majina ambayo baadhi ya jamii wanaliona kama ni jina takatifu. Jina la Mariamu limekuwa jina kubwa sana na jina mashuhuri sana. Lakini unaposoma Biblia utagundua kuwa jina hili halikutumiwa na mtu mmoja. Walikuwepo Mariamu wengi sana katika maandiko, kiasi cha kuwachanganya baadhi ya wasomaji kwamba hapa Mariamu anayezungumziwa hapa ni yupi na Mariamu aliyekuwa anazungumziwa kule ni yupi. Sasa video hii ya leo tumekuandalia maana halisi ya jina hili la Mariamu, lakini pia tumekuletea na baadhi ya watu waliokuwa wakilitumia jina hili la Mariamu. Kulikuwa na Mariamu wangapi? Nitakuorodheshea Mariamu wote ambao waliokuwepo au walioandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ili kipindi ambacho utakuwa ukisoma basi usichanganye kujua ni Mariamu yupi amezungumziwa sehemu hipi. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikutake usubscribe na ushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Jina la Mariamu kwa Kiebrania lilikuwa likitamkwa kama Miriam. Ndio maana katika Agano la Kale utakuta kuna watu kadhaa walikuwa wakiitwa Miriam. Hasa hii Miriam ilikuwa ni jina la Kiebrania. Kipindi cha Agano la Kale watu walikuwa wakizungumza zaidi Kiebrania. Kwa hiyo walikuwa wakiwapa watoto wao baadhi wa kike majina ya Miriam. Lakini tunapokuja katika Agano Jipya, lugha iliyokuwa ikitamalaki kipindi hicho ilikuwa ni lugha ya Kigiriki. Kwa Wayahudi walikuwa wakiongea lugha ya Kigiriki au Kiyunani, ambapo jina hili la Miriam kwa Kigiriki lilikuwa likitambulika kama Maria au Mariam. Kwa hiyo kwa Kiebrania ni Miriam, lakini kipindi kile cha Agano Jipya ambapo lugha waliokuwa wakizungumza zaidi ilikuwa ni Kiyunani ambacho ndio Kigiriki, walikuwa wakitamka kama Maria au Mariam. Katika maandiko ya Agano Jipya imewataja wanawake kadhaa waliokuwa wakitumia jina hilo la Mariam. Ingawa hilo jina ni jina moja tu ambao alikuwa anapewa mtu binafsi, halikuwa jina lenye maana ya kundi, lilikuwa ni jina la mtu tu binafsi, kama ambavyo leo mtu binafsi anaweza akapewa jina hilo. Lakini pamoja na kwamba jina hilo lilikuwa ni la mtu binafsi, lakini linahusiana zaidi na historia ya Kristo pamoja na historia ya kanisa la kwanza. Ninaposema linahusiana, nikiwa na maana kwamba kulikuwa na baadhi ya watu waliokuwa wakiitwa jina hili la Mariam ambao walikuwa wakiwa karibu na Kristo na walikuwa wana historia katika lile kanisa la awali. Sasa kama nilivyokueleza, nimekuandalia watu kadhaa waliokuwa wakitumia jina hili la Mariam ambao ni watu maarufu ambao wametajwa katika maandiko, hasa katika maandiko ya vitabu vya Agano Jipya, ambapo sasa kwa kuanza na Mariamu wa kwanza ni Mariamu mama yake Yesu. Mariamu mama wa Yesu. Huyu ndiye Mariamu maarufu zaidi. Yaani Mariamu huyu ndiye maarufu zaidi kuliko Mariamu wote. Umaarufu wake unakuja kutokana na kumzaa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo ni mama wa Yesu, mama wa Kristo. Kwa hiyo huyu ndiye Mariamu maarufu zaidi. Sasa historia yake kwa ufupi, alikuwa tu ni mwanamke ambaye amejitunza, ametunza wanawali wake, na alikuwa akitokea katika mji ule wa Nazareti ya Galilaya. Kwa alikuwa akiishi pale mji wa Nazareti ya Galilaya, alikuwa ni binti tu ambaye ameishi vizuri. Na tunaona katika ile Luka 1:26 pale mpaka 38, malaika Gabrieli anamtokea na kumletea habari za kumbeba Kristo tumboni mwake, habari za ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kipindi hicho Mariamu huyu alikuwa ni mchumba aliyetolewa posa na Yusufu.
Sasa unaweza ukaangalia upekee wa Mariamu huyu katika maandiko. Mariamu huyu aliweza kumbeba Yesu Kristo tumboni mwake kwa uweza wa Roho Mtakatifu, lakini pia alihusika katika malezi na makuzi ya Kristo, na pia alikuwepo kipindi chote cha huduma ya Kristo. Yaani Mariamu huyu alikuwepo katika kipindi kile cha huduma ya Kristo alipokuwa ameanza huduma mpaka kipindi anamaliza huduma. Mariamu alikuwepo, ni mmoja kati ya watu waliokuwa karibu kabisa na ile huduma ya Kristo, huyu mama yake mzazi. Lakini pia alikuwepo siku ile msalabani. Ukisoma ile Yohana 19 mstari wa 25 hadi 27, utaona pale Mariamu mama yake Yesu alikuwepo mpaka siku ile wakati wa Yesu anasulubiwa. Lakini pia alikuwepo siku ya Pentekoste, ile siku ambayo Roho Mtakatifu anashuka. Mariamu huyu alikuwepo katika lile kundi la watu waliopokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika ile siku ya Pentekoste. Ukisoma katika Matendo 1 mstari wa 14 pale unaona Mariamu mama yake Yesu alikuwa ni mmoja kati ya wale kati ya lile kundi lililokuwa likisubiri ahadi ya Baba ya Roho Mtakatifu. Lakini pia Mariamu huyu anatajwa katika kitabu kile cha Luka 1 sura ya kwanza hadi ya pili, Mathayo sura ya kwanza hadi ya pili, Yohana sura ya pili pale katika ile mpaka sura ya pili katika ile harusi ya Kana, lakini Yohana 19 na Matendo 1. Hapa ndipo sehemu ambazo zinamtaja zaidi Mariamu huyu mama yake Yesu. Lakini sifa zake pia, alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu, lakini pia alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, lakini pia alikuwa ni mwanamke ambaye anayatunza mambo moyoni. Katika Luka 2:19 tunaona pale alikuwa mambo yote ambayo anayasikia na anayoyaona alikuwa anayahifadhi moyoni, na aliliita jina lake Yesu katika baadhi ya mambo alikuwa ana uwezo wa kuliitia jina lake Yesu. Katika Luka 2:19 tunaona pale analitaja hilo. Lakini pia Mariamu mwingine ambaye anatajwa katika Biblia, naye huyu alikuwa ni maarufu sana, anaitwa Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena. Wengi wanamfahamu Mariamu huyu na baadhi ya watu wanamfananisha Mariamu huyu na mama yake Yesu. Mariamu huyu alikuwa si mama yake Yesu. Huyu alikuwa anaitwa Mariamu maarufu kama Mariamu Magdalena. Mariamu huyu alikuwa ni mfuasi wa Yesu na ni mmoja wa wanawake waliomhudumia kwa mali zao. Ukisoma kitabu cha Luka 8:1 hadi 3, kulikuwa kuna wanawake ambao walikuwa wanaihudumia huduma ya Yesu, yani wanaitegemeza huduma ya Yesu kwa mali zao. Basi miongoni mwa wanawake wale alikuwepo na huyu anaitwa Mariamu Magdalena. Sasa maisha yake kabla ya Yesu. Huyu alikuwa amepagawa na pepo 7 kabla ya Yesu kumponya. Ukisoma Luka 8 mstari wa 2 na Marko 16 mstari wa 9. Tukiendelea katika huduma yake, huyu utakutana na historia yake kwamba aliambatana na Yesu katika huduma yake ya Galilaya na Yerusalemu, na alikuwepo mpaka siku ile Yesu akiwa msalabani, na kwenye maziko ndio mtu wa kwanza kumwona Yesu aliyefufuka. Katika ile Yohana 20 mstari wa kwanza mpaka 18 tunaona Yesu anamtokea Mariamu Magdalena. Lakini sifa zake nyingine, mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke wa uaminifu mkubwa kwa Yesu. Alikuwa ni mwanamke mwaminifu, lakini alikuwa ni shahidi wa kwanza wa ufufuo. Panapo majaliwa huko mbele tutakuja na historia ya Mariamu Magdalena. Yaani hiyo historia itakuwa inamuongelea tu Mariamu Magdalena kiundani kabisa kabisa kabisa, ili watu wote tuweze tukamfahamu mwanamke huyu. Kaa hapa hapa, usitoke katika chaneli hii, endelea kuitembelea chaneli hii kwa ajili ya mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo tutakuandalia na utapomfika muda tutaileta. Lakini kulikuwa na Mariamu mwingine. Mariamu huyu alikuwa ni Mariamu mama yake na Yakobo mdogo wa Yose. Mariamu wa mama yake Yakobo mdogo wa Yose. Kuna Yakobo ambaye maandiko yanamtambulisha kama mdogo wa Yose. Panapo majaliwa pia tutakuja na somo lingine linasema kuna Yakobo wangapi katika Biblia. Tutawaangalia Yakobo wote. Ili lengo la masomo haya, utakapokuwa ukisoma habari hizi hautakuwa unachanganyikiwa, huyu Yakobo yupi, huyu Yohana yupi, huyu Mariamu yupi, utakuwa unaelewa hapa ni nani anazungumziwa. Sasa huyu ni Mariamu mama yake Yakobo mdogo wa Yose.
Anatajwa kuwa mama wa Yakobo mdogo wa Yose katika kitabu kile cha Marko sura ya 15 mstari wa 40. Lakini penginepo anatajwa katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 56. Wengine wanadhani kuwa ni dada yake na Mariamu mama yake Yesu. Yaani huyu Mariamu ambaye ni mama wa Yakobo, walikuwa wengine wanamtambua kama ni dada yake na Mariamu mama yake Yesu. Lakini pia hilo hatuwezi tukalithibitisha kwa sababu halipo wazi. Kwa hiyo tunaliweka katika nadharia, tunasema hii ni nadharia tu, hatuwezi tukaithibitisha kwa sababu haina ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo tunaibakisha kama nadharia. Lakini tunamtaja Mariamu huyu kama mama yake Yakobo. Maandiko ndivyo yanavyomtaja. Lakini pia Mariamu huyu mama yake Yakobo alikuwepo kipindi cha Yesu anasulubiwa katika Marko 15:40 pale, katika wanawake waliokuwepo msalabani siku Yesu anasulubiwa, basi alikuwepo na huyu Mariamu mama yake Yakobo mdogo wa Yose. Alikuwepo kati ya wanawake waliokwenda kaburini siku ya Jumapili asubuhi, yani miongoni mwa wale wanawake waliojiimu asubuhi pale kaburini alikuwepo na huyu Mariamu mama yake Yose, ambapo katika Marko 16 mstari wa kwanza unaona pale anatajwa. Lakini mwanamke huyu alikuwa na sifa ya wanawake waliomfuata Yesu kwa uaminifu na ushuhuda wa ufufuo, yani alishuhudia mpaka Yesu anafufuka. Kwa hiyo alikuwa ni shahidi mwaminifu wa ufufuo. Lakini pia kulikuwa na Mariamu mwingine. Hawa ni tofauti ndugu zangu, unapokuwa unasoma kwa ukiona Mariamu usichanganye. Huyu Mariamu mwingine, huyu ni namba 4 sasa, alikuwa ni mama yake Yohana Marko. Alikuwa ni mama wa Yohana Marko. Sasa tutakuja na siku nyingine kuna Yohana wangapi kwenye maandiko. Okay, alikuwa ni mama wa Yohana Marko. Sasa Yohana Marko sijui kama wengi wanamfahamu, lakini Yohana Marko ndio yule Yohana aliyeandika kitabu cha Marko. Yaani yule Marko ambaye anatambulishwa kama Marko mtakatifu katika Biblia, ni kitabu cha pili katika vitabu vya Agano Jipya, ni kitabu cha Marko. Sasa Marko yule alikuwa anatambuliwa kwa jina lingine kama Yohana pia. Kwa yule Marko kwa jina lake lingine anatambulishwa kama Yohana, lakini yeye mwenyewe pia ili kujiweka tofauti, kwa sababu jina la Yohana lilikuwa likitumiwa na watu wengi, kwa hiyo ili kujiweka tofauti alikuwa tu analitumia jina la Marko. Sasa mama yake huyo Marko naye alikuwa anaitwa Mariamu. Mama yake huyo Marko alikuwa anaitwa Mariamu. Sasa huyo mama yake Marko alikuwa anaitwa Mariamu, huyu alikuwa na uwezo, alikuwa na nafasi. Yani kwa lugha nyepesi kwao walikuwa ni washua, kwa lugha ya kisasa walikuwa ni washua, yani ni watu wenye pesa. Ni watu ambao wenye pesa kwa kipindi kile. Kwa hiyo nyumba yake mama huyu Mariamu sasa ambaye ni mama yake na Marko, au nyumba ya kina Marko, ndiyo nyumba ambayo ilitumiwa kama sehemu ya kusali na kukutana kwa kanisa la kwanza. Walikuwa kanisa la kwanza wanaenda kukutana kwa mama yake Marko. Unakumbuka kitabu kile cha Matendo 12:12, kipindi Yesu nani Petro amewekwa gerezani, kanisa lilikuwa linakutana pale kwa kina Marko kusali. Kwa hiyo mama yake Marko alikuwa anawapokea, Mariamu mama yake na Marko alikuwa anawapokea. Mnakumbuka hiyo. Lakini pia inasadikika, hii hatuwezi tukaweka 100%, lakini kwa asilimia kubwa tu inasadikika ile karamu ya mwisho ambayo Yesu aliifanya na wanafunzi wake, karamu ya mwisho almaarufu kama Last Supper, ambayo Yesu alikuwa na wale wanafunzi wake siku ile mpaka na wanawisha miguu, akawalisha ile meza ya Bwana mkate na divai, kwamba huu ndio mwili wangu. Hasa kile chumba ambacho kilikuwepo kwa ajili, kiliandaliwa kwa ajili ya karamu hiyo ya mwisho, basi ilikuwa ni nyumbani kwa mwanamke huyu ambaye ni Mariamu mama yake na Marko. Kwa hiyo ile karamu ya mwisho tunasadiki kwamba asilimia kubwa ya tafiti zinaonyesha ilifanyika hapo. Lakini pia Mariamu mwingine huyu sasa tunaingia ni Mariamu wa tano, Mariamu wa Rumi au Mariamu wa Roma. Huyu alikuwa ni Mariamu wa huko Roma. Huyu hajatajwa sana kwenye maandiko, ila anatambulishwa katika barua ya Paulo, barua ya Waroma au Warumi Sura ya 16 mstari wa 6 pale utaona Paulo anamtambulisha huyu, anatajwa katika barua hiyo. Nafasi yake mwanamke huyu, Paulo anamtaja kwamba msalimieni Mariamu aliyefanya kazi nyingi kwa ajili yenu. Anasema msalimieni Mariamu aliyefanya kazi nyingi kwa ajili yenu. Kwa hiyo kwa mstari huo inaonyesha huyu mama alikuwa ni mchapakazi katika kanisa lile la uko Roma, kanisa lililofunguliwa huko Roma na wale watu waliotoka katika kipindi kile cha Pentekoste walipoanzisha kanisa huko. Tunaona mwanamke huyu alikuwa akihudumu pale na alikuwa akiwatumikia kwa kazi nyingi. Lakini kuna Mariamu mwingine. Mariamu huyu sasa ni Mariamu wa sita sasa huyu. Huyu Mariamu anayetajwa kando ya msalaba. Kuna Mariamu mwingine alikuwepo pale kando ya msalaba katika ile Yohana 19 mstari wa 25. Yohana 19 mstari wa 25 anasema walikuwepo karibu na msalaba wa Yesu mama yake. Yani inawataja sasa katika hilo andiko linawataja, linaorodhesha waliokuwepo katika msalaba. Sasa anasema hivi, walikuwepo katika msalaba, karibu na msalaba wa Yesu mama yake. Hapa ametambulishwa kwa wazi fani mama yake, huyo ndo Mariamu. Alafu anasema hivi, na dada wa mama yake, yani dada yake Mariamu, huyo mama yake Yesu alikuwepo msalabani. Alafu kuna Mariamu mke wa Klopa, alafu na Mariamu Magdalena. Kwa hapa tunaona inadhihirisha kulikuwepo na Mariamu watatu hapa. Inaonyesha Mariamu mama yake Yesu, umeona, alafu kuna dada wa mama yake, inawezekana ilikuwa ni Salome. Maana dada yake na Mariamu au dada yake na Mariamu tunajua alikuwa ni Salome. Kwa inawezekana sasa pale msalabani palikuwepo na mama yake Yesu mzazi Mariamu, lakini pia kulikuwa na dada wa mama yake ambaye tunasadiki alikuwa ni Salome, lakini kulikuwepo na Mariamu mke wa Klopa. Sasa huyu mke wa Klopa huenda ni mama mdogo wa Yakobo. Umeona, huenda akawa ni mama wa Yakobo mdogo. Kwa hiyo hii hupelekea wengine kufikiria kuwa Mariamu mke wa Klopa ni yule Mariamu wa Yakobo mdogo. Kwa hiyo hajatambulishwa sana huyo Mariamu alikuwa pale, lakini tunamweka hivyo. Pia kulikuwa na Mariamu wa Bethania. Mariamu wa Bethania. Huyu Mariamu wa Bethania ndio dada yake na Martha. Yaani huyu Martha na Lazaro walikuwa ni ndugu wa damu. Lazaro alikuwa ni rafiki wa karibu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo hii familia ya kina Lazaro ilikuwa ni kama family friend na familia ya Kristo Yesu. Kwa maana hiyo walikuwa na ukaribu. Tunakumbuka kisa cha Mariamu na Martha, kisa maarufu sana, kipindi ambacho Yesu anawatembelea. Sasa Martha anakuwa anashughulika kufanya kazi nyingi, lakini Mariamu yeye ameketi pale anamsikiliza Bwana Yesu. Martha akasema haiwezekani, kwa nini wewe unakaa hapo wakati baada ya kwenda kuandalia wageni chakula? Basi huyo ndo Mariamu wa Bethania, dada yake na Lazaro, ndugu yake na Martha. Huyu bwana sifa yake alikuwa ni mtu msikilizaji kwa makini, msikivu. Alipenda kukaa miguuni kwa Yesu na kusikiliza kile Yesu anachokifundisha. Huyu naye ni Mariamu mwingine, anaitwa Mariamu wa Bethania au Mariamu dada wake Martha au Mariamu dada yake na Lazaro. Sasa kwa samare tunaweza tukawapanga namna hii hapa. Mariamu wa kwanza ni Mariamu mama yake Yesu, ambaye tunaweza tukaona kama chanzo cha wokovu katika mwili, yani chanzo cha wokovu wetu ulianzia katika mwili wake, yani yeye ndo Mungu alimtumia yeye kupitishia wokovu wetu katika mwili wake. Kwa hiyo ni chanzo cha wokovu katika mwili, Mariamu mama yake Yesu. Lakini kuna Mariamu Magdalena, ambapo huyu Mariamu Magdalena ndo shahidi wa kwanza wa ufufuo wa Kristo Yesu. Lakini Mariamu mama wa Yakobo, huyu ni Mariamu mwaminifu hadi mwisho. Mariamu mama wa Marko, mfadhili wa kanisa, alilifadhili sana kanisa la kwanza mpaka ibada zilikuwa zinafanyiwa kwake.
Lakini Mariamu wa Roma au Mariamu wa Rumi, mfanyakazi wa Injili. Lakini Mariamu mke wa Klopa ni shahidi wa msalaba. Sasa hii itakusaidia wewe utakapokuwa unasoma, lakini kwa haraka tu sikukutajia nini maana ya jina la Mariamu. Nini maana ya jina la Mariamu? Mariam au Miriam. Miriam katika Kiebrania, Mariam katika Kiyunani, ambapo jina hili linatafsiriwa kuwa mbitini au kwa lugha nyingine asiye na uchafu. Maana ya jina la Mariam ni asiye na uchafu. Kwa unaona ni jina zuri sana, asiye na uchafu au mpendwa wa Mungu. Hizo ndizo maana ya jina hili la Mariam, mpendwa wa Mungu, asiye na uchafu. Basi kwa leo naomba tutaishia hapo, ila kama hujasubscribe channel hii, basi nikutake tu usubscribe channel hii na ushare kwa watu wengine. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hizo ndo namba zetu unazoziona hapo. Kama ukihitaji kusapoti kwa chochote kile, basi milango iko wazi na tunahitaji sana sapoti yako, na Mungu atakubariki kwa kufanya hivyo. Pia usiache kutuombea, changamoto ni nyingi. Mungu na akubariki sana.